United na bila shaka hu live kwenye channel ya Magwaya Ndani kwa Facebook ndimo kamenya baratu na ukamwaga comment ya kwako, ukahupa ubashiri wa kwako. Referee wa katikati ya uwanja bila shaka una uza goalkeeper, je, yu tayari na ngoma ama kadzangwe na yunamba mambo ni madzo. Haya, undakala huna cheki mambo gana kaladze nyuma ya kamera, si mwingine ni Deno bila shaka, fanya kazi tana kweli kweli baratu nyuma ya kamera, fanya kazi ya kueleweka, mketwani paye mazi ni kitu bila shaka. Na ngoma tayari inaanza, anapiga mabukula aka mabumbumbu, piga bumbumbu, goalkeeper unambani wangu. Haya, piga kichwa safi. Haya, unatisha, unabisha, lakini anarema bila shaka ana
Kula tuende kula tuzunguka kutana kula kubali.
Haya, mambo ganazidi kukalamatana zaidi. Offside bila shaka anapata ana Hotspur. Haya, ukicheki ni minazi bila shaka, mashabiki ache palume kwa vijana ake anafanya kazi tana kweli kweli, anahakikisha kwamba mambo gana kalamazo. Dakika ya 10 ya mchezo, dakika ya 10 ya mchezo, iko sawa, iko sawa. Dakika ya 10 ya mchezo, bila shaka, mambo ganazidi kalamazo. Tayari naona jamaa zinazidi kucheki ngoma. Asante sana watu ambaye tayari yuvenya ndani, unadimoka ika comment ya kwako ukahambira matangazo unagapataje mwenga kwa mwenga kula Mwamurina Stadium bila shaka. Haya, anatisha, ana Mwamdudu United, anabisha, ni anarieheza, piga kilombelombe kuratu, piga kilombelombe. Kosa nafasi ya wazi, kosa nafasi ya wazi ana Mwamdudu United, anakosa nafasi ya wazi bila shaka. Nafasi akalazipata lakini akakosa nafasi yatu. Haya, goal kick, goal kick ndakale natsongba haraka haraka, dakika zinaenda, dakika zinazidi kuyoyoma. Na hundakala huna dakika 90 ndo zondo amua ngoma inakalaze. Haya, anachorerwa lakini anakosa kwenda, anachorerwa anakosa kwenda. Vijana a Mwamdudu United, Munga super ama defender. Haya, unamwaga ngezo kwauzo Nyamawi, unachenga kwanza kwauzo zaidi, lakini anarema, ana Tottenham, unahezerwa kwauzo bila shaka inamkahala. Haya, mashabiki kwa unji zaidi, bila shaka Mwamdudu United akilongozwa bila shaka ni kitu na Mayonya Mata, fanya kazi tana kweli kweli kuhakikisha vijana Mwamdudu wanapata ushindi. Haya, mambo ni madzo zaidi, mambo ni matana zaidi kuku. Ika ujumbe wa kwako unabashiri ngomenda kaladze, anapata nafasi, kosa nafasi ya wazi, kosa nafasi ya wazi, ana Hotspur, anakosa nafasi ya wazi, ana Hotspur, anakosa nafasi ya wazi bila shaka. Haya, Leja Sali mnamba ndani safi zaidi, aendelea kuika jumbe za kwako. Ngoma yi live bila shaka, ngoma kati ya vijana Mwamdudu United na vijana Hotspur.
Ngoma i live, like page ya kwehu, alafu ndakala huna cheki mambo gana kaladze, ikajumbe za kwako, ika comment ya kwako, uhambire je ni Mwamdudu ama unabashiri ni yani ambayo ndakala unashinda mechi ya rero. Anahesa kwa Mwamdudu lakini goalkeeper unambani wari wangu. Haya, endelea kushare pia kwenye page ya kwako, na undakala bila shaka unarika twakalanji zaidi. Salma Umazi unamba mwenga sana safi zaidi, ikaubashirwa kwako uwambire ngoma unatabiri indakwendaze, unatabiri ngoma indasiraze. Bila shaka nyuma ya kamera ni Dennis wa Bomba, bila shaka jamaa mudzo zaidi ambaye unafanya kazi mbizo ndani ya Mwamrina Stadium. Ngoma safi kweli kweli, anapanga ngoma na Mwamdudu lakini ganashinda, inapigwa maina safi. Haya, gonga gonga, anaweza kupiga sigi, inarema, anavenya, ana tos ospa kizwa kinapigwa pauzo kinarira kingine, unaiwala pauzo, unavenya ngezo ngezo, unatisha, unabisha, unavenya, unasukuma, foul anapata ana Mwamdudu United. Ika comment ya kwako uwambire matangazo unagapataze, je matangazo gasawa ama huongezeni hurikeni. Live kabisa, ni Magwaya Ndani bila shaka, Magwaya live, Magwaya live bila shaka, unakurera mtanange zaidi ni ndani bila shaka ya Mwamrina Stadium kuhakikisha kala mambo gosini gana kalamazo, na mambo ganazidi kukalamazo, ngoma inazidi kupamba mohona bala badi unamwagira kijana wakwehu Gobwe, unahesa unauza kari kwa badi, unajaribu unakalaunji unakalani wakurushwa bila shaka. Haya, endelea kuika comment ya kwako uwambire mambo unagaonaje, mambo gana kaladze, halafu hundakala hunazisoma mwenga kwa mwenga live all the way from Mwamrina Stadium bila shaka, na hundakala huna kwamba fyo mambo gendereravyo. Haya, bila shaka half time ndakala huna gomba gomba na mashabiki na kura tupa ndo nyingine pia ndakala huna kwambira mechi za EPL zinaendelea. Manchester United tayari kabla huende live kuku ikala bila shaka ikala Manchester United, ndakala na kwambira mechi za EPL zinaendelea. Upande wa nyingine mechi za EPL, English Premier League, bila shaka jana kwaona sakupata nafasi kana kosa kuratwa na Mwamdudu United, kosa nafasi ya wazi ana Mwamdudu United, anakosa nafasi ya wazi ana Mwamdudu United. Haya haya, network connection kidogo inakoroga, lakini hundakala hunakwambira mambo vyogendavyo, hundakala hunakwambira mambo vyogendavyo. Haya, network connection bila shaka inaukoroga kidogo, lakini hundakala hunakwamba mambo kwendavyo. Unapigwa katikati ya uwanja kwenye duara katikati ya uwanja, anaheza lakini ana Mwamdudu United na miliki ngoma wala ngoma kwa uzo mwana Mwamdudu United, unaheza unakirwa kwanza, unakira, unavenya, unabisha, lakini unakalaunji bila shaka ni goal kick. Goal kick anapata, goal kick anaipata, anapata goal kick bila shaka, anapata goal kick bila shaka, ana tata anawala kahiri ana haya haya. Salma Umazu namba best wishes to my team Mwamdudu United and a win tu kama kawaida yao. Hindeni na referee wa katikati ya uwanja unarema panda hapa juu. Mashabiki kama Mwamdudu United bila shaka kwa uzo zaidi kwa unji zaidi na mboko zao mikononi, tayari andani, tayari andani, kuhakikisha kala ana support vijana kwao, na ngoma huna za anabenya ana Hotspur anatisha. Shume Mvuri namba na wacheki tu nikiwa Mombasa na waombea ushindi tu hapo Mwamdudu 5 alafu Tottenham Hotspur 0. Haya. Asante sana watu ambao unajiunga nasi. Christ kabisa.
Jua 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 jua
Haiko sawa.
jua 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 jua.
Haya, haya, asante sana kwa watu ambao wanajiunga nasi. Asante sana kwa watu ambao wanajiunga nasi bila shaka cameraman wa kwehu Unamwihadeno fanya kazi tana kweli kweli baba, fanya kazi tana kweli kweli. Anajibu katikati, Chiwaya piga kichwa safi. Piga kichwa kingine unaiwala bado unaweka gamba safi pauzo zaidi unachorerwa, lakini kana mshinda. Unajaribu kutina kichwa Yusufu, anayazwa manza, anayazwa manza ni mkunga. Haya, rea katikati, pasi mbizo unachorerwa, lakini referee unambani offside. Endra kuweka comment ya kwako kwambira ubashiri kwako. Unatabirikize ngoma ya rero. Mwamdudu United anapiga na Hotspur. Bila shaka Mwamdudu United anapiga na Hotspur live kabisa, ngoma safi zaidi, ngoma moho zaidi, bila shaka ngoma hatari. Bila shaka kidogo mihambo ikala inatengezwa tengezwa na tayari sahihi. Bila shaka unasikira kululu za mashabiki wa Mwamdudu United kwa wingi zaidi. Anafanya kazi tana, piga pauzo zaidi, Ngezo unachora Yusufu, nafasi unapata Yusufu, unapiga hiyo, unapata bao bila shaka. Dakika, piga bao safi zaidi waratu, fanya kazi zaidi, fanya kazi tana, fanya kazi mbizo, unaiwa Yusufu yatu, bila shaka ni ndugu ye Makoga, bila shaka ni Yusufu Ademu. Fanya kazi tana kweli kweli, Yusufu Ademu, fanya kazi tana kweli kweli. Kalembere, Kalembere akpamba mkemuzo, bila shaka mkemuzo yule akpa bwana, yani mke mzuri anatoka kwa bwana, yani anatoka kwa bwanake, ni mkaza mtu, anaendwa mkaza mtu, anatote na Mospa baba kula donje. 1-0 in favor of Mwamdudu United. Yusufu fanya kazi tana kweli kweli baratu. Haya haya, Shume Mvuria unamba unaucheki safi zaidi. Abdallah Bejo namba ndani sana, kila laheri wana Mwamdudu United, endelea kuivoyera timu hiyo. Bila shaka ushindi. Kumbukira mechi ya kwanza ana Tottenham, ana Hotspur aipiga Mwamdudu United mairi bila jibu. Haya, endelea kushare, endelea kushare ili kila mwenga kalonda kala unaicheki ngoma bila shaka. Haya, unawekwa katikati ya uwanja, mashabiki Mwamdudu United bila shaka anahakikisha kukala ngoma anaiona kwa uzo, anahakikisha kukala ngoma anaiona kwa uzo. Haya haya, upande wa Facebook live kuratu, piga bunda goalkeeper unambani wari wangu nao piga na magumwe zana. Haya, anaanza kahiri Mwamdudu United, piga unatina kuratu unaigwala, piga gamba safi Mwamdudu United, anachora kahiri maya mino we maya mino shaka kosa nafasi ya wazi, anaweza kahiri, anatisha kahiri, piga kichwa kwa uzo, anaheza kwa uzo, anabenya ngezo, unatisha, unabisha chengo wa kwanza, unabitwa refari, unamba kama na shida. Haya haya haya, mambo mazo zaidi. Kumbukira ana Mwamdudu United anamanyikana zaidi kwa uvuvi na bila shaka mchuzi mbomu. Namona tayari uvenya unaiwakalinga gulaguza ndo kazi yeyiyo, na bila shaka udzarehera khala, lakini katosere magando ana Hotspur analuma namna yani. Haya haya, ngoma inazidi kupamba moho 1-0. Kalendo naanza kuzunga na Super Sambi. Ni 1-0 in favor of Mwamdudu United, na ejikalenda sira vivi Mwamdudu United andakala na benya alama 26 na bila shaka ndakala nenda namba 4. Anapata nafasi, unabenya, unatisha kwa uzo zaidi, jezi namba 11 kwa uzo, unatisha, unamwaga mayemi na weshaka namna yani, unoza nyuma badi. Haya, na heza kakuna kitu, nafasi anayaza na Mwamdudu United na once lost, anapiga chenga safi mayemi na we shaka shemegi nipe nionera zimatana asubuhi namna yani. Haya haya, Kamera. Haya, anakoswa ringine ana Hotspur. Anakoswa ringine ana Hotspur. Live bila shaka sauti nziho. Sauti ya beki Muyugi. Sauti ya beki wa kupana na kuterera. MagwayaNdani bila shaka. Live all the way from Mwamurina Stadium, vijana MwamduduUnited anaipamba ziloni ya mwana Mwamdudu. Anazidi kuongezeka mashabiki ya MwamduduUnited. Unaheza, anafanya kaira, anatisha, kosa nafasi ya wazi mwana MwamduduUnited. Ngezo namna yani? Namna yani Ngezo? Kosa nafasi ya wazi kweli kweli baba. Anakosa nafasi ya wazi ana MwamduduUnited. Haya. Haya. Mambo ganazidi kukala matana, mambo ganazidi kudzipa, mambo ganazidi kukala madzo. Bila shaka napata comment za kwenu tu kwaudzo. Endelea kuzimwaga. Nami ndakala nazisoma. Haya, anapenya Mwamdudu, unapiga lakini ya kuchelewa, unapiga jibunda cha peho, unaheza kairi, kosa nafasi ya wazi. Haya, ana MwamduduUnited bila shaka analongoza bao mwenga bila jibu, analongoza bao mwenga bila jibu. Ukikala ndo unaanza kuzunga na Super Sambi. Bila shaka ni mechi za FKF Kwale County. Kosa nafasi ya wazi kweli kweli baba. Haya. Haya. Mambo ganazidi kukala madzo. Mambo ganazidi kukala madzo. Anabisha katikati ya wanja, piga kwaudzo, pasi ifike, unewala Nyamawi. Nyamawi piga kitswa kidzo, lakini kinarema, mabumbu ganazidi. Unaheza, unakala unji, unakala ni wa kurushwa. Faida ni ya mwana Tottenham Hotspur kula Donje. Hotspur kula Donje. Ndra kwika comment za kwako. Ngoma ilive. Anapiga kwaudzo. Unewala, lakini unazidiwa maarifa. Katikati, anapenya na Mwamdudu, anatisha, anabisha, Ngedzo, unewala, katikati unachorera, lakini unachora nyalamu, kavana mtu wa kujibu. Kavana mtu wa kujibu. Haya. Hunamba kale mndapenya ndani, all the way from where you are coming from, mechi live, live and direct. Bila shaka huna kwamba ngoma ndziho zaidi, ngoma ya kuhama, za waru wafundwa na kamba. Haya, super sound, super technician Dennis Wabomba all the way from Luhyaland, Bungoma County, kuhakikisha kukala mambo ganazidi kukala matana. Super cameraman, unafanya kazi tana kweli kweli baba, kuhakikisha kukala mechi inazidi kukala mbidzo. Anapata nafasi, ana Hotspur, unaheza, unabisha. Ganamshinda, unaburani mkeketa. Haya, nafasi anaipata ana MwamduduUnited. Anaheza, piga chapeho. Haya. Nafikiri maswali bila shaka undakala unazuza coach wa MwamduduUnited wafundishaze vijana kwakwe. Anashindwa ni kupiga zatu sambusa. Anashindwa kupiga zatu sambusa. Unazidiwa Nyamawi. Haya, nafasi anaipata. Haya. Offside. Offside.
Kuna wale walikuwa wanasema Young are playing football.
offside, lakini VAR.
Walikuwa wanasema offside, offside.
Offside, eh?
Offside, offside.
Haya, VAR bila shaka indakala inakonyesa Ni kize na mambo gakize mambo ganakaladze. Chiwaya Chiwaya piga damu fresh unaheza, lakini anajibu ana Hotspur Saidi Kala namba all the best my team, safi zaidi. Alafu endelea kuika comment za kwako babo. Na bila shaka unakala unamanya kana anapata nafasi, unabenya bunyunyu bunyunyu hiyu unabisha konze konze. Haya, bila shaka ndakala na shanga je, timu ya Mwamdudu United inafanya zoezi ama ni namna yani? Haya, labda Dennis, tukizungumzia kipindi cha kwanza, unazungumza vipi mchezo wa leo?
Kwa kusema kweli nimeweza kufurahia game ya leo na tumeweza kuona kwamba mashabiki wameweza kumiminika kwa wingi na vijana kweli wanacheza mchezo mzuri, unapoona wanaonana, pasi zao ziko sawa kabisa na wamejipanga. Vijana wa Mwamdudu wamejipanga kabisa, na nilipohoji mchezaji mmoja hapo awali alisema kwamba leo tutafunga mtu tano. Bila shaka naona hizo tano zikiwadia hivi hivi karibuni, naona tano zikiwadia, manake game wanacheza kabisa, vijana wako wanaonana pasi zao nzuri.
Na ukiangalia nafasi ambazo Mwamdudu United wanazipata nyingi, lakini hazizai. Labda unazungumzia vipi nafasi za Mwamdudu United wanazotengeneza na kwamba hakuna uzalishaji unaotokea pale?
Wajua, ningesema kwamba kuna huyu mchezaji anaitwa Yusuf pale katika namba 10. Huyu mchezaji ni mzuri sana na kila nafasi anapopata anapeana nafasi. Sasa inaonekana kwamba hao kule kwenye wings kule mpira hawatumii nafasi vizuri, kwa sababu anapewa nafasi ambao angekuwa analeta ile cross inaitwa minus katika mpira. Naelewa minus ni nini katika hesabu, ni minus ni kuondoa, lakini katika mpira ni nafasi ambayo unapata unaitumia. Yes.
Haya, na labda hawajatengeneza nafasi, labda tu ile nafasi moja ambayo wamejaribu kutengeneza wana Hotspur kutoka kule Donje. Labda unawazungumzia vipi mchezo wako hasa pale katikati, kwa sababu nikitizama pale katikati wana Hotspur hawapo, ukiangalia wamejenga ukuta mkubwa zaidi, labda unawazungumziaje?
Hao vijana wa Hotspur pia si wabaya, manake wao wamekuja na wakiwa na ile mentality kwamba wanataka kuja kudefend, na unajua kila shaka ukitaka kudefend vizuri ni uweze kuattack katika football. But sasa wao wamekuja na dhana kwamba wao wanatafuta pointi, lakini hawakujua, manake mechi ya kwanza waliweza kushinda 2-0 na wamekuwa wakijua kwamba wanakuja kutafuta labda ni draw ama wapate ushindi, lakini mpira unapoendelea kwamba wameweza kulemewa na sioni kama watapata pointi hapa.
Haya, safi zaidi. Young Doda unamba tuko pamoja, ushindi kwa timu ya home bila shaka ni Mwamdudu United. Anabisha Mwamdudu Ngezo, unajaribu lakini bila shaka inavomolwa. Haya, anavenya kahiri, ana Mwamdudu United. Nafasi anaipata ndani. Nafasi Ngezo unaipata bila shaka na unafanya kazi tana.
Bao la pili nilikueleza kwamba hawa vijana ninaona bao tano zikitimia.
Unafanya kazi tana kweli kweli bila shaka. Ngezo unafanya kazi tana. Bao la wazi, bao la rahisi, bao ambalo bila shaka ni bao ambalo anaripata ana Mwamdudu United pauzo zaidi. Mla chake Juma Chimvua unambani kondani safi zaidi. Endelea kuweka comment yako kwako tayari ana Mwamdudu United, timu ya nyumbani, timu ambayo inapiga kazi safi kweli kweli menoga Mwamrina Stadium, analongoza mabao mairi bila jibu kipindi cha kwanza kicho. Haya, bila shaka anashindwa kumunira mbazi ana Mwamdudu United mgeni. Kuku mgeni unashindwa kuhenda heshima, yunatosa mkoa. Mwana kuku mgeni unatosa mkoa, na bila shaka mwana kuku mgeni unatosa mkoa na unavenya mwenye ndani, unavenya mwenye ndani bila shaka ya unavenya mwenye ndani ya sufuria, anakalanga anavyasa bila shaka bila mafuha ni frymate kwenda kwa demu na mwenye kenzi madeni anavyasa bila mafuha ana Tottenham Hotspur live all the way from Mwamurina Stadium Magwaya ndani sana. Ikaubashirwa kwako je mechi ino, na bila shaka kuna zawadi bomu zaidi. Ukikala unda ikaubashirwa kwako wa mechi ya rero.
Hundakala huna lavya zawadi bomu zaidi kwa watu ambao undakala unapata. Endelea kwiko bashirwa kwako na bila shaka undakala unapata zawadi. Fanya kazi tana ana Mwamdudu United Ngezo, bila shaka unapata bao, anapiga bunda newa burutsamula, lakini karokola ni bumbumbu, anavenya kahiri maye minowe, maye minowe shaka goalkeeper unowala unambani chakuria changu. Mambo ni madzo zaidi, mashabiki ya Mwamdudu United pauzo zaidi anayugwanzuwa, lakini anamba mambo ni gehu, anavenya Spurs, lakini goalkeeper unafanya kazi tana, unajaribu kuika dari rinarema, anapata nafasi ana Mwamdudu United. Refari unambaze
Foul.
it's a foul. It's a foul. Bao la pili Dennis, unalizungumzia vipi ukiangalia goalkeeper afanya masiara pale, alafu kijana yule kijana mdogo Ngezo akajibu kwa kumwaga goli pale. Labda unalizungumzia vipi goli la pili?
Kwa kusema kweli ni kwamba wao walikuwa wameotea, walikuwa wanafikiria kwamba iko kwenye offside, lakini walikuwa wamecheza ile offside trap, na goalkeeper pia akafanya maziara, hakuweza kudaka huo mpira, na ndiposa ule kijana mfungaji akapata advantage, akaweza kukimbia. Wajua, in football is about chances. When you get a chance you have to utilize, na usingoje kwamba referee akwambie offside. Wewe nenda ukafunge bao, basi ukishafunga bao kesi baadaye. Yes.
Haya, safi. Anaheza refari unamboka ni foul. Anaanza haraka haraka kimohomoho. Unapata Ngezo, unachora kwa uzo zaidi, unabenya Nyamawi. Nyamawi unatisha. Unatisha Nyamawi, unachira kwanza mwaga. Inakosa kuunganisha namna yani, lakini inakosa kuunganisha. Fanya kazi safi kweli kweli Nyamawi baba, tried and tested. Piga bunda. Lakini rina kahala.
Maybe tupe pia kule kwenye Premier League kule Uingereza, tueleza kwamba mechi inaenda vipi kule.
Haya, kuna pigwa mechi kuna tu bila shaka Uingereza, mechi kati ya Manchester United na vijana West Ham. Pigwa mechi nzima kweli kweli kuratu. Na bila shaka kufikira sahihi mechi ambazo zinaendelea, Manchester United 1, West Ham 1 dakika 69 ya mchezo. Alafu Brighton anaitandika Leicester mabao 2-1 dakika 69 ya mchezo. Alafu baadaye mwendo bila shaka wapo baadaye andakala anavenya dimbani ana Tottenham na Chelsea. Hundakala hundamanya who is the king of London. Je, ni Romelu Lukaku ama ni Harry Kane? Is it Chelsea or is it a chance for Tottenham Hotspur? Bila shaka fanya kazi safi kweli kweli. Haya, ndakala nazidi kukupa tu ambavyo mambo yanaendelea mechi nziho, mechi ya West Ham na Manchester United, bao ra Benrahma, bao rifungwa dakika 30 na Cristiano Ronaldo akamwaga dakika ya 35 akariva, na bila shaka kipindi cha pili dakika ya 70 Manchester United anafanya kazi tena, possession 61 is to 39, pass apiga nyingi kweli kweli baba, na anazidi kwenda kazi mbizo na ajabu kufikira sahihi kale mambo gandazidi kukalavyo garivyo. Brighton anakala namba 2 katika table ya Premier League Ferrero na alama 12 nyuma ya Liverpool ambao ana alama 13. Matangazo garero ni mechi nziho, mechi ya FKF County League mjini pale ama county ya pale, na inapigwa mechi kati ya vijana Mwamdudu United na ana Hotspur kula Donje. Anapata nafasi Yusufu unabisha, Yusufu unatisha, unamwagira kijana kweu, unabenya pauzo, kosa nafasi ya wazi, kosa nafasi ya wazi, kosa nafasi ya wazi kweli kweli baba. Haya haya, anakosa nafasi ya wazi. Mashabiki ndo alumirao siku zosi. Mashabiki ndo alumirao siku zosi. Na bila shaka undakala unacheki. Lakini pia upande wa FKF bila shaka pia rero coach Muvya, coach wa Harambee Stars ukala unveiled, na bila shaka hundakala hunalola vindendaze kumbukira kuna yatu mechi nzingo ndakala napigwa kati ya Kenya na Mali.
Na kochi upewa nafasi ya miezi miri. Haya, unapata nafasi lakini unabenya Hospa, unabisha, kosa nafasi ya wazi. Kosa nafasi ya wazi, unatambula sikumangba ambayo si yakwe. Haya, endelea kumwaga komenti za kwako. Shehi Karege Mshenga unamba hizi ni zile viwanja vilivyojengwa na county. Kikike hu bado, lakini unatarajia maybe sooner or later county government ndakala maybe ina hujengera kale vindendana ili ukale undacheki mambo gana kaladze. Haya, endelea kwika comment ya kwako. Mechi inazidi kuendelea, mechi inazidi kala, anapata nafasi lakini anakosa, ana Mwamdudu United. Unapiga kilombe lombe, unaheza, unarema goalkeeper, unapata nafasi nyingine, piga konze. Haya, kutuma kuja kuku ana Hospa, kutuma kunya mvule tuma kunya kuku. Haya, goalkeeper unafanya kazi ya ziada, goalkeeper unafanya kazi ya ziada, fanya kazi tana kweli kweli, fanya kazi tana kweli kweli. Haya, undakala unacheki mambo gana kaladze, undakala unacheki mambo gana kaladze. Haya, anapata nafasi, unapiga tayari. Haya, Salmo Mazi napata ujumbe wako, endelea kuika ujumbe wako live all the way from Mwamurina Stadium. Vijana Mwamdudu United anahamiza mashabiki Mwamdudu, bila shaka anaivomola, ana Hospa, nyumba yozijengwa anaivomola na Hospa. Haya, 2-0, unapiga chenga safi zaidi, unajaribu kuzima, unamshinda, unamwikira mziwe, unajaribu naye. Haya, zidi kuika comment ya kwako. Zidi kuika comment ya kwako. Safi zaidi. Unajaribu kuzima, unamshinda. Haya, mambo safi zaidi. Haya, endelea kuika comment ya kwako, bila shaka endelea kuika comment ya kwako ili ukale hundamanye mambo ganaenderadze na mambo ganakaladze. Mechi live kipindi cha kwanza, na mambo ganazidi kukala mazo. Watch it live and direct. Hakikisha una share kushare. Haya,
Apply na
bana mchezaji bila shaka yuwotsi. Mchezaji yuwotsi. Haya, nasikira mwengo nambani time wasting, lakini time wasting kwa hii dakika nafikiri ndakaa ni wrong decision. Maana mpira ni dakika 90. Haya, mechi inapigwa, mechi nziho. Anawala Yusufu unampigira Mageresha, unamkira, unabenya kwa uzo, unatisha kwa uzo, unachenga yabiri.
Penalty hiyo nini?
Haya, ni penalty ama indambwaze?
Si penalty.
Haya, bila shaka ukure refari unaikira ukuta, refari unaikira ukuta. Na hundakala huna cheki mambo gana kaladze, hundakala huna cheki mambo gana kaladze. Mechi inapigwa nziho zaidi, mechi kati ya vijana Mwamdudu na vijana kosa nafasi ya wazi kweli kweli, baratu mwana Mwamdudu United. Namna yani anakosa nafasi nyingine ana Mwamdudu United. Haya, asante sana kwa watu ambao wanazunga nasi.
Asante sana zaidi kwa watu ambao wanazunga nasi live and direct. Mechi inazidi kukalangwa, mechi inazidi kupigwa. Kipindi cha kwanza vijana Mwamdudu United na Hotspur, unaheza Nyamawi inamshinda, unaiwala unaipiga munga ukuko unayuza. Haya haya, mambo kanazidi kukala matana, mambo kanazidi kukala madzo. Kuna acha unaitsonga bunyunyu ndugu ye Bengurube, unapiga chengaze safi, unavenya bunyunyu. Haya, unayaza time, unayaza nafasi, nafasi mbidzo unayaza na madowido, unamlemba munga, unamwamba enda hinku, unamwamba uya hinku, anaerea katikati, ana chenga nyingi serani nukala kazina faida siku zosi. Nafundisha ana Mwamdudu United wakati mimi ni mchezaji mbomu. Unamwagirwa Yusufu Pauzo, unashindwa ni kuitua Yusufu, unamwagirwa unashindwa ni kuitua. Haya, mashabiki ndo alumirao siku zosi. Mpinzani rahisi zuzi Jumapili wakati zau tayari anasobibo akalatu akarecha chiche. Haya, nafasi tana anayepata ana Mwamdudu, lakini anazikosa kosa nafasi ziratu, na bila shaka andakala na zilaumu mudotso karamure. Haya, anayuza ana Mwamdudu United ngezo, unapiga pauzo, unaheza, anakosera na heshima vijana airi Yusufu na Mziwe. Bila shaka ni Idi unamwabanyalamu munga ukuko. Haya, endelea kuvenya na kuika comment ya kwako, bila shaka undakala unawambira mambo ganakalaze. Vijana anafanya kazi tana, unawenya lakini ganashinda, anachenga magolini vao, anadzamini, unakala unji unakala ni wakurushwa.
EPL, EPL, EPL.
Haya, unaewa gube iye, unaiwa gube bila shaka, unaiwa gube iye. Sauti zikirazo ni za ana Mwamdudu United. Hundakala huna cheki mambo gana kaladze alembwa offside, offside zazizo 18 bila shaka nakaa anapata nafasi ana Mwamdudu United. Haya, gube kuriza kwa kichwa. Haya, gube pauzo rea katikati, unatsamula sakulani Yusufu unabenya, unatisha Yusufu, unabisha Yusufu, unabenya shakarani rino, kosa nafasi ya wazi, kosa nafasi ya wazi. Gube Kona bila shaka. Lineman unakwamba ni kona.
PL, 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 PL.
Haya. Bila shaka pia nakala kuambira vye gaenderavyo EPL. Kona inatsongwa.
PL, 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 PL.
CEO wa kaunti ya Kwale Rajab, the CEO of Kwale County, yunamba tunaibamba live bila shaka.
Kuna shabiki kule hiyo washa moto, sijui kama ni sherehe ama ni nini. Kule mwisho kabisa.
Haya, undakala huna lola mambo gana kalaze. Referee unamba ni kona, tawambe uzamba ni penalty. Ana protest ana. Haya. Kumbukirani kipindi cha kwanza bado. Na pale pata la heza namna yani inatoswa. Pauzo anapata kaunta lakini inarema. Unayuza mo katikati. Ni yani Kiwaya. Unabenya. Unatisha. Unachorera Yusufu. Pauzo unabenya. Offside. Offside. Haya. Bila shaka hundakala hunagomana baadhi ya mashabiki ambao andakalana kwambira mambo anagaonaje, andakalana kwambira mambo ganendaze kazuwa kanapotoka, na bila shaka ni nafasi ya kala uone mpira uchikatoto unachenga njienye 18 grand ball bila shaka. Fanya kazi tana. Haya, bila shaka sauti za mashabiki. Mechi za EPL, mechi ya Manchester United bila shaka na ana West Ham. 1-1, dakika 88 ya mchezo. Natsonga kwa uzo, lakini fanya kazi ambayo kaeleweka. 1-1, West Ham na Manchester United.
Bournemouth,
Haya, mechi nyingine ambayo inaendelea Brighton na mwana Leicester, dakika ya 88 bado ni 2-1.
Leicester.
Vijana Brighton anafanya kazi tana kweli kweli, baba anamlafya Leicester mabao ambayo kapigwa ni Maupay na Danny Welbeck dakika ya 35 ambayo ni penalty, na dakika ya 50 ambayo ni bila shaka ni Danny Welbeck. Alafu ya Mivadi, bila shaka ya Mivadi unafanya kazi tana na dakika 35 unahakikisha kukala ni 1 2-1. Mechi inakamilika, mechi ya vijana Mwamdudu United na jamaa kwehu bila shaka vijana Hotspur. Mechi nasira na bila shaka anapiga mavoyo ana Mwamdudu United. Kulola mambo gana kaladze kipindi cha kwanza kinasira, lakini hundakala huna cheki mambo gana kaladze, mambo ganaendaze kipindi cha pili ambapo kinakala kinadza ajeni anaenda kona hiya, na bila shaka vijana Mwamdudu United piga jezi yao ya green, anafanya kazi tana kweli kweli. Mabao mairi pamwenga anapiga bila shaka anapiga mavoyo ndakala nagomba na baadhi ya mashabiki akwambire mechi azionaze, matangazo azikapataze, na wena wenda kalona nambira kipindi cha kwanza dakika 45 uzizonaze. Undakala unanambira dakika 45 za kwanza uzizonaze, vijana Mwamdudu United, dakika 45 za kwanza uzizonaze, undakala unanambira bila shaka. Ni mambo ambayo ganaendeka baba mudzini Mwamurina Stadium, anafanya kazi safi vijana Mwamdudu United, na ni kazi ambayo ni ya kuoneka, ni kazi ambayo ni ya kueleweka, anaifanya, anapiga mavoyo kwa uzo zaidi.
Na ukilola upande wako dzulu kuko unaona mashabiki ya Mwamdudu United bila shaka kwa uzo zaidi na kwa unji zaidi undakala hunagomba tu na baadhi ya mashabiki ambao ndakala anadzunga naswi. Akumbukira ni mechi za FKF County League mdzini pale bila shaka Kwale County na Pasambi. It's half time, it's half time na undakala unacheki mambo na kalaze baadhi tu ya mashabiki Mwamdudu United nadziunga na shabiki wa Mwamdudu United, bila shaka undakala unakwambira mambo zigaonaje. Haya, anarema bila shaka, lakini mashabiki Mwamdudu United kama ambavyo unaona, undakala unagomba na baadhi ya mashabiki ya Mwamdudu United. Endelea kuweka comment za kwako ndakala na zichirira bila shaka. Baadhi tu ya mashabiki Mwamdudu United, nazunga na shabiki wa Mwamdudu United. Labda utamwambia shabiki wetu ambaye anatucheki kwa sasa Mwamdudu United, majina yako kamili.
Majina kamili ni Kombo Johnson.
Naam, shabiki wa Mwamdudu United bila shaka.
Naam, kabisa.
Labda tuzungumzie kipindi cha kwanza, mmewatandika wageni mabao mawili bila jibu. Labda unazungumzia vipi vijana wa Mwamdudu United?
Na kidogo saa hii wameimprove, ni wazuri, ila tu kuna mambo mawili matatu ambayo wajaribu kuyafanyia kazi waweze kufanya vizuri zaidi.
Safi. Labda unafikiria kipindi cha pili tutarajie nini?
Mabao zaidi, mabao kama mawili tena zaidi yawe manne. Naam.
Naam, huyo ni Johnson Kombo bila shaka, shabiki wa Mwamdudu United. Asante sana. Pia tuna shabiki hapa wa Mwamdudu United. Labda unazungumzia vipi masuala ya kwamba vijana wamekosa kosa mabao pale, unadima kwambaje?
Sio kwamba.
Ha? Haya, asante sana. Labda tunajiunga na shabiki mwingine hapa, unajitaje kwa majina?
Mimi kwa majina naitwa Mwatera Dickson, eh? Ni shabiki wa Mwamdudu United hapa.
Safi zaidi. Labda tumeona kwamba vijana wa Mwamdudu United wamekuwa wamekosa mabao mengi sana. Labda unaweza zungumzia vipi skill yao na labda coaching na labda tatizo maybe linaweza kuwa liko wapi?
Matatizo ya Mwamdudu United kidogo ni naona hali ya finishing ndio kidogo kwa hali si nzuri sana, lakini kidogo tujaribu kukaa na vijana wetu ambao tuwarekebishe, na tunajua kwa kipindi kingine ambacho tunakuja cha pili, tuna imani ya kwamba finishing yao itakuwa mzuri. Kwa hivyo tutarajia mabao mawili zaidi ambao tuwe washindi ambao tutakuwa tunapita na kama pointi kadhaa hivi. Kwa hivyo kwa ufupi, Mwamdudu United tuta sana, vijana wako salama, wako sawa, hawana shida.
Safi. Tukitembea kote mjini Kwale na Kwale County nzima tunapata viwanja vimetengenezwa na county government, vimezungushwa ua. Hiki chenu cha Mwamdudu United labda nini tatizo liko wapi? Mbona bado kiwanja ni vile vile vya Mikanjuni na Miembeni na Minazini ambavyo vimekuwa vimepitwa na wakati?
Kwa kweli kabisa tunatarajia kuna mipango.
Na hundakala huna cheki mambo gana kaladze live and direct kula Minazini kula Mwamrina. Bila shaka ni kutwa ambako Magwaya wakwenda akipiga munya na akilumwa ni mamba, lakini rero alumwa ni mamba bila shaka ni mwana Hotspur. Fanya kazi tana kweli kweli baba. Vijana Mwamdudu United 2-0 as we speak. Alafu kuna tuku nyingine, bila shaka EPL ndakala nakwambira mambo ganaendeleraje, mechi zinakamilika dakika 90 ya mchezo. West Ham 1 Manchester United 2, alafu Brighton 2 Leicester City 1. Mechi bila shaka ni za EPL. Mechi ni za EPL. Cameraman si mwingine bila shaka ni Dennis Wabomba. Unadimoka cheki kwenye Facebook page ya kwakwe. Pia kuko ngoma i live. Ngoma i live na bila shaka ndakala napambira mambo gachize. Dennis Wabomba Facebook page ndakala unamcheki kuko, apambire mambo ganenderadze mambo gachize. Haya. Bila shaka ni mashabiki wa Mwamdudu United ambao live and direct bila shaka anazunga na baadhi yao. Labda majina wanakuhitaji?
Kwa dzina ndimi Fatuma Rajabu.
Safi, vijana Mwamdudu za kuhamisa mabomani bila jibu. Rero unazisikiraje mamzipata maboma iri kipindi cha kwanza?
Naenza sita. Aya fungwe takimbirane. Asiyone ngira ya yodzolokera, asiyone kabisa. Magwaya.
Gani?
Safi zaidi. Labda maboga zikalaga na koswa kwa kuna zisikirazi kwa la vijana kwako anakosa mabao za vira.
Ninzikala nasikira utsungu sana, nasikitika, lakini niamini vivi katika viratu vyodzihenda nasikira furaha na naamini kwala andauka na mabao 6 bila hata, na naamini vijana anadzibidisha na anadzihuma na navoya azidi na ikwala na moyo uo na azidi kwa na kala na mienendo uo. Kwa madzina ni Mary Nyamatanyota, shabiki wa Mwamdudu United.
Safi zaidi. Labda mazinago.
Mino ni mwakachufi mwatela. Makana dongera tunahenza afungwe vyenye. Kufungwa tajifika po dzulu vapo babenadi avule nguo tsetsetse Magwaya ndani.
Ndani.
Ndani. Ndani. Tsungu sana mwana tsungu.
Safi.
Mwanzo nahenda bidii ya nake nasikiro tsungu wewe uwe Magwaya. Ni ndani yosi tu.
Inu. Haya, nazunga pia na shabiki mwingine baba. Labda mazina gondi weni.
Mimi naitwa Fatuma Ali Kodi. Ninajiunga na timu ya Magwaya ndani.
Kabisa.
Ndani.
Unazisikiraje kwa mzitandika mgeni maboma iri kwa bila jibu?
Ninasikia raha paka nasikia roho yangu kama vile imepigwa pasi, nimekunywa maji ya samsamo. Na hapo Nataka matatu.
Kipindi cha pili utarajia mabao mangapi? Gakale matano.
Matano.
Hakona.
Ndani.
Ndani sana.
Baya.
Safi zaidi. Bila shaka nazunga na chairman wa Mwamdudu United, CEO wa Mwamdudu United bila shaka. Labda CEO mazina go kamili.
Mimi kwa madzina gangu naihwa Harrison Zombo Mangale.
CEO wa Mwamdudu United.
Wa Mwakamare.
Nafikiri timu ila kure na mechi zikianza yakala itsini sana kwa tu namba karibu namba 9 namba 10. Labda siri nini tamzifikapo zifika rero?
Siri ni kwamba yabidi nuye kwa drawing board pamwenga na makochizi yangu nimanye husagale hulole humanye shida ni twani. Lakini hurivo sagala nichiona kwamba atu wangu anakosa vyegezo vya varatu uwanjani, anakosa techniques. Lakini nichisagala na makochi yangu na nichambira kwala nahenza atengeze mbinu ambayo indasababisha hata umsuru wa viri, maana kusema kweli msuru wa kwanza kuna game nyingi napoteza. Lakini hii msuru wa viri nirivokosagala makochi yangu na chinahida kwala andahenda mazoezi ga kutosha na kusema kweli indavyala matunda.
Labda kwa yule ambaye anatutazama pale, labda ni changamoto zipi ambazo mkala mnachira kama Mwamdudu United? Zona uwanja pia bado kauza ngo kuzungulushwa uwa uwanja pia, changamoto labda zatu nyinyi ambazo labda zimkuzo na za mimi, lakini uona zimanya ambazo timu ya Mwamdudu United inachirira.
Okay, ndi makumwambira tu changamoto ambazo hunachira kwanza swala bomu ambalo inahutatiza ni financial. Naona na kahunza ngo kupata fadhili, kwa hivyo ningevoya chikala vyombo vya habari labda vindanisikira. Huna wa request ama hunavoya maombi gakala kama sio Mwamdudu zivoya kala kunera shirika rorosi ama sponsor yose ambaye undahugwira mkono ndashukuru ili hudime kuboresha gaga maendeleo ga vijana ehu kuchira swala ra soka.
Sambi ino finance ambayo mnahenza muitengezere tuani labda.
Finance ambayo mimi na request kwanza ni kwala yimiliki vifaa vya wanjani ili adima kufanya mazoezi tototo, maana mwenga kwa mwenga kusema kweli anakosa vifaa pia vya kuhendera mazoezi kavitosha. Unaona? Ringine ni dzavivi kala huna game za kula konze, nikala gharama transport haswa ndo ngala ni changamoto. Hata wachezaji anjine kufika nikala ni kung'ang'ana sana. Na kusema kweli club keza nkupata atu ambao ni makuyimirira ama kaina atu ambao wana uwezo viratu.
Na labda huwa mnalipa wachezaji?
Wachezaji nikala huna riva. Nikala huna riva. Kila players achicheza lazima humlole humpe sabuni ya kwakwe. Kwa chitswa nkala huna riva 700.
Hakona. Na labda mchipata mtu wa kutengezera uwanja, kwa sababu ama uwanja wenu mnawonaje?
Uwanja wehu bado tsiudzo kwa sababu sehemu zinji zina mabonde. Na iyo sina reho watu ani kahuna uwezo wa kala panda vadima kutsimbwa pakaleveliziwa.
Haya, asante sana. Bila shaka labda neno la mwisho kwa shabiki wa kwehu.
Neno la mwisho mino namba ninashukuru sana, hasa kwanza kwa mashabiki wose ambao adzila vira kuza kulola anao achikala wanjani achikala anacheza. Kitu tu muhimu ni kwamba navoya umwenga na ushirikiano wa mashabiki kudima kusaidiana kupigi husagale pamwenga ili hudima kuimisa hii timu ikale mahitaji gao gosi gama kupatikana. Viri nashukuru pia kwa timu yangu ambayo naona inakuwa kwa ufupi na ilola inaendelea na mchezo ambao kipindi cha kwanza huzipiga mtu mairi. Ninashukuru kwa vivyo pia.
Safi, asante sana. Bila shaka ni CEO wa Mwamdudu United Harrison Zombo udzikueleza zile changamoto ambazo anakirira kama ana Mwamdudu United. Bila shaka mechi tayari inaanza kwa kipindi cha pili, dakika ya kwanza tayari mechi inaanza kwa kipindi cha pili. Haya, mechi inaanza, endelea kuweka komenti za kwako. Mechi inaanza kipindi cha pili. Baba Nasra unamba nawacheki nikiwa Kajiado. Safi zaidi 777 wange wa Mengando kula kwa mambo. Oh! Safi zaidi saba wa Mengando. Haya, nashukuru sana kula Kajiado, nashukuru sana kwa komenti ya kwako. Halafu mwingine ni Young Daoda unamba kuna mchezaji anaitwa Beka, hii game atacheza kulingana na alivyopewa leo. Kuna uwezekano wa kuwa atacheza. Kuna uwezekano kama atacheza ama ni vipi, juu sijamuona. Niko live nikiwa upande wa Garissa. Safi zaidi kula Garissa, all the way from Garissa. Beka ako na red card na hawezi cheza hii mechi kwa sababu Mwamdudu United inatua sheria za FKF. Mambo ganakaladze. Haya. Vijana a Hotspur mwenga yuvotsi, lakini hundakala hunacheki mambo ganakaladze. Bila shaka picha ambazo unaziona kwa sasa ni za coach wa Hotspur. Unacheki mambo ganakaladze. Bila shaka mechi kazi na sira hundakala hunagomba naye ahupe usemi wa kwakwe wa siku ya rero. Anabisha Mwamdudu United. Bunyunyu unamwaga kwa udzo zaidi, anapata nafasi Mayo mino shaka anayanza kahiri kwa udzo Ngedzo unakala unji. Haya, undakala unawambira kaleni nikizo. Fondo Daniel unamba Mariakani Barracks namcheki poa tu, safi zaidi. Endelea kuika comment ya kwako. Saidi Kalano namba keep up the good work second half, safi zaidi. Yusuf Mwangolo namba scores so far. Mwamdudu analongoza bao 2, analongoza bao 2 kwa bila jibu. Anapata nafasi, ana Hotspur, anabisha, anatisha, anavenya, anavenya Hotspur, anabisha Hotspur, anatisha. Kwa udzo, unajaribu mwaga kwa udzo, unakosa nafasi Beba. Haya, anapata nafasi nyingine, anayaza nafasi, anapata nafasi ana Mwamdudu United, lakini anakosa. Haya, undakala unacheki mambo ganaendaze. Nafasi wana Mwamdudu United bado wanazidi kuzipoteza. Dennis, unaizungumzia vipi hiyo?
Kwa kweli hizi nafasi wa Mwamdudu wataweza kujutia, maanake wakati mwingine unahitaji kufunga mtu mabao mengi ili kusaidie katika jedwali. Wakati kunakuwa na goal difference, unapata kwamba mwenzako utapata kwamba ameshinda katika una wingi wa magoli. So ningesema kwamba vijana waweze kutulia, waweze kutumia hizo nafasi vizuri na waweze kufunga mabao. Ingewezekana hata ziwe bao kama 5 hivi ili iweze kusaidia katika jedwali wakati
Haya, anaenda badiliko ana Mwamdudu United. Anaenda badiliko ana Mwamdudu United bila shaka. Unala Bunyunyu na unavenya Beba na Kasorobo. Kasorobo bila shaka siku hizi unaikwa sabu maana wahakana kochi. Haya, lakini unapewa nafasi nyingine akale undajaribu. Jezi namba 12 na jezi namba 4 anavenya kwa udzo. Haya. Munga. Super ma defender. Unachenga kwa udzo. Unavenya.
Haya, Young Daud namba naombea kone zae mabao. Saidi Fondo Daniel namba Mariakani Barracks na wacheki. Safi zaidi. Haya, endelea kuweka comment ya kwako ya mechi ya rero. Undakala hunawambira mambo na gonaze. Anamwaga beba. Unajaribu kubeba, unagana mshinda. Unabenya Ngezo. Ngezo natisha, Ngezo nabisha, Ngezo kwa uzo, unabisha lakini gana mshinda. Gana mshinda. Haya. Sauti za ana Mwamdudu United. Mashabiki anafanya kazi tana. Mashabiki anafanya kazi mbizo. Kazi ya kueleweka. Haya, unapiga bicycle kick inafika. Anabenya, ana Hotspur, anabisha Hotspur, anatisha Hotspur, unagba. Kana mshinda. Unakala unji, unakala wa kurushwa. Haya. Haya. Wanja ufurika kufurika. Inaiwa ni furifuri hiyo. Inahiwa ni furifuri. Wanja bila shaka ni wa Mwamdudu United. Wanja ni wa Mwamdudu United. Anafanya kazi safi kweli kweli vijana. Anafanya kazi mbizo vijana. Unatosa pauzo, inakubali, inarema, inakubali, inarema, inakubali. Haya, anabenya Kasorobo nenda ikeye, Kasorobo anamurika, Kasorobo anagwirwa, Kasorobo anabenya, Kasorobo, Kasorobo, Kasorobo! Fanya kazi tana kweli kweli Kasorobo. Fanya kazi tana kweli kweli Kasorobo. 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 Maye mino we mwanangu. Maye mino we tsangazimi. Maye mino we ni shakarani riri, ni kimagamaga, ni tabu, ni shida, ni kwaze. Haya. Haya. Kasorobo nafanya kazi tana. Kasorobo akipewa nafasi nkala kakosa kaemba ni muduruma wehu kagodzera nzedza kamwamba kuku hiyu tsinza unavuguza mwenye unalabya mwenye nyoga yunatsinza mwenye yunatia mwenye nyunguni na akange mwenye unaiwa Kasorobo anataka hiri ana Hotspur network unaipata. Haya. Saumu Mariga unamba ndani. Baba Frida Njogi unamba this is brilliant though not clear. Safi zaidi ngurira kamera. Nigurira kamera nikulike. Anapata nafasi nyingine na Mwamdudu United bila shaka beba. Gana mshinda. Salma Mazu namba what's wrong? Nafasi wanapoteza nyingi but I hope watazilipiza. Safi zaidi. Endelea kuweka comment yako kwako mechi nziho. Mechi inapigwa.
Kona.
3-0 kona anaipata. Haya, unakala unazuza kona inavyalani. Anaweza kona. Goalkeeper nambani wari wangu Chiwaya. Saumu Mariga namba wow bao ni Kasorobo riro Saumu Mariga safi zaidi. Unawala beba. Maemino beba. Beba chora beba. Unachora nyamawi. Maemino nyamawi unabenya. Gana mshinda. Pigwa kilombelombe mpira. Haya. Haya, Kasorobo kairi unapiga touch safi. Anayugana lakini una ile avya inashindwa kufika. Unawala kahiri badi. Unamwaga Yusufu. Kosa nafasi ya wazi. Baba Frida Njogu namba kazi mbizo na ilorera kula Nyeri. Safi zaidi. We are tuned all the way from Nyeri County bila shaka. Asante sana Baba Frida Njogi. Kajiado County inalorera Baba Nasra aka bila shaka ni barabara. Haya. Ana Mwamdudu United anapewa kahawa bila shaka ni kitu. Kazi unaifanya mketu kuimanya hiyo.
Nyama una uzima. Nyama una uzima. Beba. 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 Ganamshinda. Unavenya Yusufu. Ganamshinda. Unazidi Marifa. Unaihwala Ngedzo. Ngedzo hurira. Ngedzo hurira. Piga kichwa Nyamawi lakini ganamshinda. Haya, Young Daud namba big up kwa defender Kasorobo. Safi zaidi. Asante sana kwa kutuizira mechi Baba Nasro, namba congrats kwa Kasorobo. Hapo bao 6 waongeze 3 sahihi. Saba kula kwa mambo. Asante sana Saba, bila shaka all the way from Kajiado County. Athu anazidi kulorera, zidi kuishare. Keep on sharing. Bila shaka mechi ndziho. Mechi inazidi kupigwa. Mechi inazidi kukalangwa. Unaihwala Ngedzo katikati, unapiga stopa, unatsakula kupigira, unamkosa Ngedzo, unavenya Kasorobo, Kasorobo inamshinda. Munga unazidi. Pigwa kanzu safi, Chiwaya, Beba, unareka katikati, unavenya. Pauzo, Yusufu, unaipata. Yusufu, unaenda. Yusufu. Offside. Offside. Analumira mashabiki. Unaagba. Lineman bila shaka na achache. Na ndosa offside kazoneka chitototo. Haya. Anagomba kuhusu swala ra mtu kupewa redi. Kuna shabiki kurat'u Uingereza wapigwa redi. Achikala k'apenya uwanjani. Achibidi apenye na mabambani. Unapenya. Pauzo, Ngedzo unarikirwa. Ngedzo ndapiga iye senani. Anamsukuma Ngedzo. Unaiwala badi. Piga kilombelombe. Hakuna kuitua. Unaipata. Beba, Beba ibebe. Inamshinda. Nyama unavenya. Kasorobo, fanya kazi tana. Hakuna mtu. Yusufu anapiga rahi sana Mwamdudu United. Pigwa kakanzu ka kachanache. Unaria kadi, Beba. Yellow inatsirira kwa Beba. Unapigwa bunda, bora wende. Ganashinda. Ganashinda bila shaka. Jafet, Juma Munga unamba nakupata live nikikala baba 121 Bonje ndani. Safi zaidi. Mwingine ni ani? Undakala unawambira. Haya. Anahenda badiliko, ana Hotspurs kula Donje. Gube unala pia upande wa Mwamdudu United. Anatiani? Anatia Benga. Benga. Benga unabala ngoma. Benga kadzangwe kukumba. Unatsongerwa Yusufu. Refari kana lineman. Na unalavya offside ambazo si za halali, maana hata baba video inakonyesa live kala it's not an offside. Na vana VAR. Makosa bila shaka ni FKF kuma marifari airi. Na bila shaka, kwa sababu huna evidence ya video, bila shaka evidence hunayo. Unaiwala ngoma na mwaga, Ngedzo, unahuriza, tsakula kupigira, inarema. Piga gamba. Piga gamba kwa udzo zaidi. Haya.
Haya. Haya, fanya kazi tana. Anabenya, anatisha. Piga. Goal kick. Goal kick. Mwalimu Mpate Maringa unamba MC Magwaya we ndani. Safi zaidi. Safi zaidi. Upande wa mechi za EPL. Upande wa mechi za EPL. Mechi zinasira kura tu Uingereza. Benga fanya kazi tana kweli kweli, unabisha lakini ganashinda. Benga piga bicycle kick safi, ria katikati kabana mutu, unaika gambani mwana Hotspur. Hotspur anaheza au koleni. Munga ria katikati. Piga. Haya. Kasorobo. Kasorobo. Unapata nafasi Kasorobo, unaika. Mashabiki ganalumira. Yusufu piga sigi safi. Yusufu unamlemba. Unaenda Yusufu. Ndani. Ndani. Unaiwa Yusufu yeye. Yunaiwa Yusufu. Yusufu. Bila shaka unafanya kazi tena kweli kweli Yusufu. Unafanya kazi tena kweli kweli Yusufu. Ndugu ye Makoga. Bila shaka ndugu ye Mzee Jira. Mwanangwa wa demu Yusufu. Mangoka barabarani. Unafanya kazi tena. Super. Super. Bila shaka. Super rama striker, super rama defender, super ra midfielder. Unahenda kazi mbidzo. Yele mbatu achamba muhi uvyala makoza kovyala pesa kadzangwe kuguzamguka ndani. Haya, mashabiki anamba bado mbiri, undakala unacheki mambo ganakaladze. Haya. Baba Frido namba Man U zibuta mutu. 2-1 bila shaka, full time Manchester United anafanya kupata ushindi. Unabenya Benga, Benga unatisha, Benga maye unabitwa Benga. Isa. Haya, unazuka Benga. Anarema, inauswa. Saumu Marigo namba aki defender iko sawa hapo kwa Mwamdudu, safi zaidi. Alafu Baba Frida Njogu namba bao idzo kula kwa Yusufu. Haya. Mechi safi, nakurehera mechi ndziho bila shaka. Nakurehera mechi ndziho. Ni ye beki Muyugi, beki wa kupanda na kutserera Magwaya Ndani. Mechi ndziho zaidi, mechi ya kuhama, bao 4 bila jibu, ana Mwamdudu United anamkwamila mwana Hotspur. Anamkwamila mwana Hotspur. Yunapata kazi tana, unatengenezwa mwana Hotspur. Haya, nipe shemegi nione raha. Piga sambusa safi, nipe nikupe. Unaheza ngedzo. Unakala unji. Unakala unji. Haya, endelea kuweka comment ya kwako. Aki siwakimbie hao. Yani 4 bila. Haya, kauka, Saumu Mariga, asante sana. Simanya Saumu Mariga unahegera uchikalavi. Haya, undakala unanambira. Haya, kwa tushabiki wa Mwamdudu United bila shaka. Anapata nafasi nyingine. Unasonga ba Yusufu. Unabenya, unatisha, unabisha. Kosa nafasi ya wazi. Gonga, gonga. Gonga, gonga. Nipe nikupe. Shemegi nionjeshe nione raha. Shemegi zima taa. Shemegi nataka kuangalia news na wewe. Lakini ganashinda bila shaka. Ganashinda bila shaka. Anamtsakurira mukono. Anatsakurira mukono. Na mukono ndiye chairman wa BMU. Kabo baba. Chairman wa BMU kabo. Anabenya. Piga gamba kwa udzo. Unabenya Yusufu. Maye mino Yusufu. Maye mino we Yusufu. Maye mino we Shaka. Unatisha badi. Unatisha. Unabisha. Kaenzi kuvugula. Avugula.
Unauzwa mumo. Unayuza. Naye wabenga yiye. Unaye wabenga yiye.
Zungumza kidogo.
Haya, labda tuzungumze Dennis, magoli haya ambayo Mwamdudu wamepata, mpiga mtu mabao 4, bila shaka unazungumzia vipi?
Naweza kusema kwamba vijana, nilivyokueleza mwanzo, vijana wa Mwamdudu walikuwa washajipanga na walikuwa wametarajia mabao 5, na bila shaka ninaona kwamba imebaki bao moja tu. Na kwa kusema kweli, huyu kijana Yusuf ni kijana mdogo sana na ni kijana ambaye yuko kwenye kidato cha tatu bila shaka, na ni kijana ambaye ni mchezaji mzuri sana, na huyu kijana naona ana kipaji. Ingawaje ingekuwa kama makocha wa Kenya ingekuwa wanakuja kutembea uwanja kama huu ambao ingekuwa anapata kuna talanta za vijana wazuri ambao wanacheza mechi, na bila shaka ameweza kufunga mabao mawili na akaweza kutengeneza bao nyingine hapo nzuri sana. Na bila shaka huyu kijana Yusuf ana bao mawili, ana mabao mawili, kwa hivyo anahitaji bao moja tu afunge ile inaitwa hat-trick katika lugha ya Kimombo.
Haya, Saumu Mariga unamba nategea nikiwa Saudi Arabia, alafu unacheka unasema aki nitachoma nyama mimi walai, maana huyo Magwaya ndani. Haya, ukurewe lakini ngere kuzazo cha hosi. Haya, ndo kazi nifanyayo hiyo. Unayanza pauzo, unapiga pauzo shemegi nipe nione raha, ganashinda. Anatsakula ra kufutira matsozi, alembwa. Anauya kwa mganga wao ni kasorobo. Maria katikati. Ngedzo, ngedzo, piga tambwi fresh, unaweza kwambika. Ibo pora betanga agashinda. Haya. Anabenya kahiri, anamwambia United piga pauzo, unasongerwa, unabenya. Unarikirwa, ganashinda. Unabenya kahiri, Maemi shaka. What a superb goal here. What a wonder goal here. Referee unarema. Referee unarema. A wonder goal. A superb goal. Referee unamba sibao. Anagafunga mangi bila shaka ana Mwamdudu United. Anakosa bora tano. Referee unamba it's an offside. Na bila shaka referee unalola saye unambazi kako ana Hotspur golini kako kwa Mwamdudu United. Haya, unasongerwa Tide Kasorobo, super ma defender, unamkira, unapiga pasi safi katikati, Yusufu unaika, ganashinda kuika, unapata nafasi, anakosa, ana Hotspur, anabeja kairi Hotspur, anabisha Hotspur, wadavuguka baratu, wadavuguka baratu, anaheza aokoleni kona, anapata kona bila shaka, anapata kona bila shaka. Baba Frida Njogi unamba yegoli una mchezo. Endelea kuweka comment ya kwako. Anabenya kahira, piga kona fupi, ana Hotspur, anatisha aokoleni. Kuna Kasorobo. Aketwa naima. Aketwa inabidi aime. Na bila shaka unazisikira shangwe zao. Unazisikira kululu zao. Anarea katikati. Inakahala. Unarea katikati kahiri. Unabenya, anamupa mwenye. Pauzo, anapigwa sambusa, anapigwa vikemati, anakalangirwa, unagwirwa, unarema, unagwirwa, unarema. Unaiwa benga, boda boda wa 1-1. Talanta za Mwamdudu United bila shaka zinazidi. Alafu nasikira kwa muda kwa kwangu vinamba anacheza na team B. Muda kwangu namba anacheza na team B.
Coach uzaoyeza atwa kwakwe. Haya, unapigwa ni beba unayaya.
Muchiyaya msize kahiru yali. Kajanu yaya furo.
Kuna venyadziza Mwamurina Stadium. Kuna venyadziza bila shaka. Andakwenda mirani atu Donje. Haya. Chiwaya. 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 Maria katikati. Unavenya Ngedzo. Unaheka mwenga. Maemi noshaka ukwendaze. Piga tobwe safi kweli kweli baba. Piga dziwe ra moho. Dziwe ra shaka. Dziwe ra hanga. Dziwe unaheza, unaheza, kandamshinda. Unaheza, unagba, kunani, kudzeka, kunagba, kunacha, maye, shaka, hiyu, mwanangu, unampa mwenye, unampa mwenye, unampa mwenye Ngedzo, Ngedzo unampa mwenye Ngedzo, unampa mwenye uwe. Unaiwa refari, unarema. Unaoya mumo, unakubali. Haya, toli. Mabao ni 4 bila jibu, bila shaka anazidi kukalangwa. Anazidi kuvyaswa. Haya. Inaiwa Mwamdudu United yiyi. Inaiwa Mwamdudu United, utsiyipime. Yindakukalanga. Yindakuvyasa. Yindakupiga mvumbi. Haya. Ngedzo! Goli unolatsa. Goli yunaulatsa. Goli yunaulatsa. Anasonga kona na Mwamdudu United. Unafunga mwenye yeye manake. Kosa nafasi ya wazi. Haya. Bila shaka shabiki wa Mwamdudu United, ukienza jezi ya Mwamdudu United, bila shaka unaipata kwa shilingi 1000 na unasapoti vijana wa Mwamdudu United. Ukidza wanjani unadza na jezi ya kwako na unang'ara bila shaka. Home jezi ya Mwamdudu United ya green kwa udzo zaidi. Ukikala una shilingi 1000 undakala unaipata. Support timu ya Mwamdudu. Support timu ya Mwamdudu. Kwa kuvala jezi ya kwao, t-shirt safi dza yi yangu. Ukikala na 1000 yo mwenga bila shaka, shabiki wa Mwamdudu United, undakala unadzip'a jezi safi. Ukidza wanjani, unang'ara. Anaandza kahiri ana Mwamdudu United. Unavenya badi. Haya, refari unarema. Anapigwa kupigwa baba. Kaonerwa mbazi. Mwana Diangwa yuyu. Mwana Diangwa na virondo na mabulumba mvirikeni pwani yuyu. Anamricha. Anazidi kumkalanga baba Mwamurina. Anavidza na bulu ana Hotspur. Unaheza kana mshinda. Ni kadi bila shaka indakala inatserera. Kadi.
Magwaya, unaweza kusema vipi hiyo kadi? Naona kama ni kadi nyekundu, maanake alikuwa amepewa yellow. Ni nyekundu.
Huyo! Kokore kwako!
Maanake alikuwa amepewa
Haya, unaria kadi. Unaria kadi ya milatso. Unaria kadi ya milatso. Unaria kadi ya milatso.
Bila shaka itabidi atoke nje.
Haya. Haya.
Anapigwa red card baba. Kipindi cha mwisho, kipindi cha lala salama, analia red card ya ana Hotspur. Ni mwana dio utele vibulu lakini kaviri kwa pwani. Hotspur arehwa pwani aogeswe, maana atele vizana bulu. Haya, sauti nziyo, sauti ya MagwayaNdani, beki wa kupanda na kutserera, beki muyugi sana. Beki ambaye dzinare rikihadzwa anafitsa ndugu zao. Haya. Unasongerwa na kalaunji. Haya. Anatandikwa ane. Anzi yao ana Sobibo. Anacheza lala kanta. Anacheza lala fanta. Anacheza lala fanta. Kwao golini. Anacheza lala fanta. Haya. Mabao ni 4 bila jibu. Anawanza kaheri kwa golini. Anapiga lala kanta. Haya. Haya. Hizo reaction za mashabiki sasa fast. Haya. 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 Haya, bila shaka anafanya kazi tana kweli kweli. Ana Mwamdudu United anamlumiza mwana Hotspur.
Ya, sasa.
Haya, mechi inakamilika 4-0 in favor of Mwamdudu United. Mechi inakamilika 4-0. Mechi inakamilika 4-0 in favor of Mwamdudu United. Najiunga na referee wa mchezo bila shaka. Naona anagomba gomba na coach, lakini ndakala anagomba na coach pia bila shaka. Iko sawa. Haya. Referee.
Yes.
Habari yako referee?
Nzuri sana.
Haya, nilete officials wa Mwamdudu United pia. Nilete officials wa Mwamdudu United. Referee wa mchezo, habari ya leo?
Nzuri sana.
Majina yako wanakuitaje?
Hamisi Ngoka.
Hamisi Ngoka, labda unazungumzia vipi mchezo wa leo?
Mchezo wa leo haukuwa mbaya, umekuwa tu mzuri wa kufurahisha sana mashabiki. Na hata wachezaji pia nao wamependa.
Safi. Labda unaizungumzia vipi nidhamu ya wachezaji?
Nidhamu imekuwa tu ni yenye kuvutia tu sana, lakini kuna baadhi ya vijana kidogo bado wana nidhamu ambayo iko chini sana, inatakikana warekebishe nidhamu zao.
Safi sana, bila shaka referee. Na labda tumeona kwamba mareferees wamekuwa wawili ambao tunategemea wangekuwa watatu. Labda hili limechangia vipi katika kufanya, I mean, mawazo yako katika kujaji mechi ama kujaji offside, labda umeweza vipi kuifanya kazi hiyo?
Kwa ufupi, imenipa kazi ngumu sana kwa sababu imebidi nikimbie ya ziada. Mahali ilipokuwa haistahili, inabidi nikimbie tu hivyo hivyo, nijilazimishe.
Safi. Labda una ujumbe gani kwa mashabiki na pia wachezaji ambao wanacheza ngoma wa Hotspurs kutoka kule Donje? Haya, naona kwa sasa mambo sawa. Labda coaches wa Hotspur, tupatie majina yako kamili, wanakuitaje?
Kwa majina mimi najiita Mbogo Nyanje Mdoe kutoka Donje pale. Mchezo wa leo,
awamu ya kwanza na Mwamdudu ambayo imecheza leo, unaizungumzia vipi?
Naona tulipowafunga kule kwetu, walikuja wakarekebisha kidogo makosa madogo madogo. Ndio maana sasa hivi wametuzidi ujanja kidogo. Nawapa kongole kwa hapo.
Safi. Hotspurs iko kule kule chini chini, inang'ang'ana na kina Blues kutoka kule Riakalui. Labda tutarajie mtafanyaje?
Matarajio yetu tutafanya vizuri. Tutafanya vizuri zile mechi zenye zimebaki. Naona tutafanya vizuri. Kwa hivyo yangu mimi, Nakosoa kidogo FKF kwa kuwa sasa tumechezeshwa na marifari wawili. Sasa hiyo kidogo haikuwa malengo yangu, lakini sasa imebidi kwa maana tumeona referee
Ambaye anahitaji kama Hotspur, labda kama kuna mtu ambaye anaweza saidia, labda ni changamoto zipi mnapitia na labda mnaweza tarajia mpate ufadhili gani?
Changamoto zetu sisi tuseme kidogo ni usafiri ndo unatutatiza. Usafiri ndo unatutatiza, lakini mambo mengi kwa hapo.
Naam, neno lako la mwisho kwa shabiki wetu pale ambaye anatutizama kwa sasa na shabiki ambaye atatazama, labda hata una salamu unataka kutuma kule Donje, unaweza ukatumani. Karibu.
Mimi salamu nawapatia salamu wote wana Kwale. Neno langu la mwisho tasema tuzingatie hii michezo, kwa maana michezo inaondoa hata maneno mengi yenye hatuwezi tukayatarajia. Mambo ya mihadarati vijana wa Kwale wanaepukana nayo tukiwa tutazingatia mambo ya uwanjani. Kwa hiyo
Naam, asante sana kwa muda wako kocha. Umesema unaitwa Mbogo Nyanja.
Naitwa Mbogo Nyanje.
Asante sana, zidi kunoa wale vijana wa kule Donje. Nafikiri utakuja ukutane na utalipa hapa kwa Mwamdudu bila shaka.
Kabisa.
Safi, asante sana.
Haya,
Mwezi wa tatu tutakuwa na Super League hapa hapa, tunakukaribisha sana.
Asante.
Haya, karibu. Na kwa sasa najiunga na coach wa Mwamdudu United. Labda utamfahamisha shabiki wetu majina yako.
Kwa majina naitwa Lawrence Msambala Ngome.
Naam, tulitarajia labda mabao mawili mliotandikwa kule Donje, labda leo mngetandikwa hata matano. Mbona mmewakosesha adabu wageni, mkawatandika, mkalipa tena mkaongeza ya kwenu?
Okay, jana sio leo mwanzo, ukijua hivyo, na huwaga tunapanda kadri venye tunapiga zoezi. So hata ile game iliyopita nilikwambia tu sasa hakuna close cause vijana wameimarika, wanapiga zoezi na wanapiga boli, wako sawa. Naam.
Naam, na labda timu tumeona kwamba mchezo wa leo tukifanya tu ule udadisi wa haraka ni kama utayarishi kidogo ulikuwa ni kama mechi iko mechi hakuna. Labda hiyo imeathiri katika matokeo yako, kwa sababu nimesikia baadhi ya mashabiki wasema watapiga mgeni mabao 11. Labda imekuathiri ikizingatiwa kwamba baadhi ya wachezaji wanafanya kazi.
Ndio, ni kweli, kwa sababu hata mwanzo tulikuwa tumejua tu tayari leo hakuna game cause hata morale wa player pia ilikuwa ishawatoka. Sasa hii tumecheza tu kwa sababu na hii purukushani yenye imetokea hapa kuhusu mambo ya kadi nini na nini. Sasa pia play.
Shukuru sana kwa muda wako. Labda neno lako la mwisho kwa shabiki.
Oh, kwa mashabiki tu ni kuomba tu pongezi zenu mashabiki venye mmekuja kwa wingi. Tunahitaji support zenu kama mashabiki wa Mwamdudu ili klabu yetu ipande juu. Asante.
Asante sana ni coaches. Nakutana na shabiki nambari 1 wa Mwamdudu United, unamuita Rumba aka Omari Kusaga. Labda tuzungumzie mechi kabla ianze, umesema mgeni utamtandika mabao 11. Imekuwaje umemtandika?
Kwa kweli huyu mtu tungemnyorosha hata zaidi ya hayo mabao 11 yenye nilikuwa nimezungumzia.
Na labda yale mabao ambayo mlikuwa mnakosa kosa, labda shida ilikuwa ni nini?
Kiukweli katika mchezo unapocheza na mtu ambaye ni mnyonge,
Ile coach na refa wapatie kahawa.
unapocheza na mnyonge kwa kweli itabidi mchezo wako uwe chini, kwa sababu unapopatikana na mtu mwenye natakikana, naona tukienda kwa nambari 1.
Safi, labda neno lako la mwisho kwa shabiki wetu pale unamwambiaje?
Naongea kwa niaba ya Red Devils. Red Devil walikuja tukapiga nao draw, lakini kilichowapata Sobibo, hao basi ndio wenye niko na target nao zaidi.
Mnasafiri lini kule Red Devils? Nasikia mmewakamia sana wale. Taunga Pro Box za Kinango. Nakutana na Bunyu hapa. Labda tumeona mchezo wako kitambo za Bunyu zamani sana zile. Leo umepewa nafasi, umeng'ara. Labda siri ni nini?
Kwa kweli siri ya mpira ni mazoezi. Na mazoezi hayo ina depend venye player ataamua kujitolea ground. Ajipe time mwanzo ndio utampenda. Sasa mimi venye nimeingia ground, mpira nilikuwa naupenda na kwa kweli kimazoezi najitolea, ndio maana nimeng'ara. So changu cha kusema ni kwamba Nawaambia players ambaye kwamba ni player ajitolee kutaka mpira, ndio mpira tutampenda nao.
Safi, unamwambiaje kocha wako kwa sababu sijaona akikupatia nafasi? Leo umecheza umeng'ara, labda umetuma ujumbe kwa kocha ama ujumbe kwa mashabiki kwamba mchezo unaweza.
Kwa ukweli kochi ameridhika venye ameniona kwa muda wangu wakati nikipata time kiingia zoezi. Amependa mazoezi yangu, ndio maana ameona kwamba kipindi cha kwanza anipe nafasi aniangalie, je, kimpira ninapanda kwenda mbele ama narudi nyuma. Na namshukuru kochi wangu kwa kuwa nimekuwa naye muda mwingi kimazoezi, ndio maana amenipenda mpaka mimi naye akasema kwamba acha huyu kijana wangu nimpe nafasi ya kwanza niangalie mchezo wake venye unapanda. Nimemshukuru sana kochi wangu.
Safi. Na pia hapa niko na mwingine kwa jina Nyamawi, au sio?
Oh.
Naam. Nyamawi, hujakuwa ukipata nafasi za kucheza, labda leo umepata nafasi, tumeona ukifanya vizuri kule kwenye flanks, labda siri ni nini?
Siri tu peke yake ni uwe unajituma peke yake. Na isitoshe mimi mwenyewe ilikuwa si bahati yangu siku ya leo.
Kwa nini?
Bao kama zile mimi siwezi kosa, lakini tu Mungu alikuwa ile kwa ufupi ilikuwa si bahati yangu.
Na kocha hatujamwona akikupatia nafasi siku hizi zote, tumeona Mwamdudu ikicheza unasugua pale bench, mara unakuja kipindi cha pili, mara haupati nafasi. Labda tunapoangalia mechi zinazokuja, unafikiria kwamba kocha sasa ataanza kukupatia nafasi?
Lazima atanipatia nafasi.
Vizuri zaidi. Asante kwa mchezo mzuri. Bila shaka huyo ni Nyamawi. Na pia tuko na CEO. Labda sauti yako ya mwisho, labda matokeo tumeona umemtandika mgeni mabao 4 bila jibu, labda una kipi cha kuzungumza CEO?
Mimi kama sio yangu tu ni shukrani kwa kikosi changu kwa performance yake. Nimefurahi, nimefurahishwa na mchezo wao. Japokuwa tarajio yangu ilikuwa najua ni bao 5 leo mkono, lakini pia nimeshukuru kwa hizo bao 4. Kwa sababu imekuwa ni changamoto kwa sababu tulipokuwa kwao ground, home ground yao walituchapa bao 2. Lakini leo nikaongea na timu yangu nikasema lazima leo tupige double ya zile mabao waliotupiga kule. Kwa hivyo mimi na furaha, nashukuru. Pia ningekushukuru Bwana Magwaya kwa jitihada zako kama social media wa hii club. Asante sana.
Haya, na pia coach vile vile naona ameng'ara na uzi mzuri, uzi wa Chelsea. Labda coach umemtandika mgeni mabao mengi kweli kweli, 4 kama juzi, na leo hajapata bao. Unajisikiaje coach?
Mimi najisikia kama niko hewani na ninawashukuru wachezaji wangu pia, nishawaandaa vilivyo na msimu ni ule ule tulivyompiga Sobibo 4, nao pia Hotspurs wamepigwa 4 pia. Na hata hizo game nyingine ambazo ziko kwenye uso wetu, Red Devils Tunamfuata huko kwake na tutamlima huko, bao ni hizo hizo 4 zisizopungua.
Yaani Red Devils kwa ufupi unamwambia nini? Unamtumia ujumbe gani? Au sio?
Na hakika ya kwamba katika hizo game zote ambazo zimebakia nitawin ili tuangalie nafasi nzuri ya kuenda mbele.
Aya, naam, asante sana coaches kwa wakati wako. Nataka nizungumze na shabiki mmoja pamoja na administration ambaye wako hapa. Sorry. Labda nikianza na bwana, labda utamwambia shabiki wetu majina yako.
Mimi naitwa Zwamwenga Gogo. Na kwa kusema kweli huu mpira wa leo nimeona vioja. Vijana wamekuja na mapepe yao, lakini tumeonyesha kwa sisi kuna magumwe, kuna samaki anaitwa gumwe Na samaki anaitwa kaa, kuna nyembe, kuna kisagaunga.
Au sio?
Sasa naonyesha hao wametafurua sana leo. Kwa kusema kweli hii game ya hapa, hii uwanja wa Mwamrina Stadium, kwa kusema kweli ina bahati vizuri sana. Kwa sababu sijaona game kama ya leo.
Au sio?
Nimeshukuru sana kwa vijana wamekuja na mapepe, lakini wameondoka na mapepe ya kulia.
Na tumeona mmewapatia mpaka jezi. Kwani imekuwaje?
Wale vijana walikuwa wanasema tukiwapa jezi ndio watafunga. Lakini kumbe walikuwa wametumwa hivyo na yule mganga wao.
Ilikuwa mambo hivyo. Okay.
Lakini naona hapo wamefeli. Kwa sababu huku ndio kaa ndo wenye uganga mzito sana. Ukila kaa ni kama umekula kamba.
Au sio?
Snap fish.
Labda unawaambia nini wale ambao watawatembelea ama mtakaowatembelea mechi zilizobaki? Una ujumbe gani? Tuma ujumbe kwa Red Devils.
Mimi Timu nawatumia ujumbe kwa Red Devils kuwa kusema kweli hii tulivyowapigia hawa 4-0, tunataka tuwapige 7-0.
Red Devils.
Red Devil.
Pale Doti Stadium.
Dead Stadium hapo. Yeah.
Mtawapiga 7.
7.
Wajitayarishe.
Wajitayarishe sana. Naam.
Inaitwa Mwamdudu United.
Mwamdudu United, Yeah.
au sio? Naam, pia tunajiunga na kiongozi wa utawala wa mikoa ama utawala ule wa machifu. Labda utamwambia shabiki wetu majina yako.
Majina kamili naitwa Nahera Mjine Juma, mimi ndio mzee wa mtaa wa sehemu ya Mwamdudu.
Naam, tumeona kwamba ukiwa umetembea na hii timu kama kiongozi, labda nidhamu ya mashabiki pamoja na nidhamu ya wachezaji unaizungumzia vipi?
Kwa kweli Mwamdudu imetulia. Kwa kusema kweli, katika Kasemeni Ward hii ndio timu ambayo inatambulika kwa heshima, ndio maana wameng'ang'ana vya kutosha, kwa sababu wakati wa nyuma nilikuwa tunaenda tukifungwa, lakini tukakubali makosa yetu na tukajirekebisha. Ndio maana sasa hii naona tutakuwa namba moja mechi ijayo sahihi. Wakienda kwa mapumziko, lakini na imani ya kwamba wakiingia tena kwa hiyo next pool nafikiri watakuwa wa kwanza hawa, kwa sababu naona wamejaribu vya kutosha na kocha amejaribu iwezekanavyo, na wachezaji sahihi naona wamejiimarisha na wamefika ile target ambayo tunataka sisi viongozi.
Naam, asante. Na labda mashabiki ama watu wako, kwa sababu kama wewe ni kiongozi wa utawala, hawa watu wa Mwamdudu ni watu wako, mbona hawachangamkii mechi na vijana wanatengeneza vizuri? Labda tatizo ni nini?
Tatizo kwa kusema kweli Mwamdudu imeachwa nyuma ni kwa sababu inaonekana kwamba ni kama vile ambavyo ni mtu amefelewa na baba na mama na hana msaidizi. Kwa kusema kweli Mwamdudu tumeachwa nyuma kila upande. Inaonekana kwamba hatuna viongozi, hatuna upande wa administration, na kwa vile Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tutajaribu iwezekanavyo, kwa sababu huwa tunatambulika wakati wa kura, lakini ikifika wakati wa kusaidika Mwamdudu kwa kusema kweli tumeachwa nyuma. Hata tunajihisi kwamba tunaonekana kwamba Mwamdudu yaonekana kwamba haiko, sijui kama Kenya ama tuko wapi sisi. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tuko na Mwenyezi Mungu bado anatupenda.
Labda wale viongozi kama kwa hii timu, labda ungetarajia nini ambalo linaweza kufanyika kuwasaidia kama kwa zile changamoto ambazo mnapitia?
Naomba viongozi watuangalie, kwa sababu Mwamdudu tuna changamoto, kwa sababu hata upande wa jezi tulifanya bidii tukachanga pesa na tukanunua, lakini sasa hivi upande wa league sisi viongozi tunaumia sana, hata saa nyingine twashindwa, hatujui tufanyeje, kwa sababu badala ya kuwa tusaidike na magari, kuna magari ya county tusaidike, lakini viongozi wametuacha nyuma, wametusahau. Na kwa kusema kweli upande wa mpira ni kitu moja ambacho utaweza kusema kweli Mwamdudu tumeimarika, kwa tumeona afadhali tuwe pamoja kwa sababu ya tupunguze ile hali ya uhalifu ambayo ilikuwa tu inasemekana Mwamdudu ni mbaya. Lakini sasa hivi kwa kusema kweli Mwamdudu imekuwa mbele kwa nidhamu na kila kitu kwa sababu ya hii mambo ya mpira. Na sisi viongozi tumejikakamua kivilivyo, hata ingawaje sasa hii kwa sababu ya hii corona na hali ya weather imekataa, ndio maana watu wengi sisi watu wa Mwamdudu tunalia kwa sababu kazi hatuna kazi sahihi. Ni tung'ang'ane, watu waende waingie baharini wakate kuni wakauze, ndio wajifadhili, watoe pesa waende wakajisimamia mambo ya ligi. Hata sahihi kwa kusema kweli wachezaji wetu wamecheza na njaa kwa sababu hawakuwa na pesa. Ingawaje ni kwa uwanjani, lakini hawana pesa kuzisimamia. Naomba viongozi wanavyoniona sahihi, tunalia kilio tuweze kusaidika, tukumbuke yani tuangaliliwe ili tuweze kusukuma hivi vijana wetu waweze kujisukuma upande wa kiriadha.
Naam. Na labda una ujumbe gani kwa wale mashabiki ambao hawaji uwanjani, mashabiki wa Mwamdudu United ambao hawaji uwanjani?
Mimi nasema kwamba kuna viongozi hapa Mwamdudu ambao wana uwezo. Ninawaomba ya kwamba wanaponiona hapa, sisi ndio ambao tumesimamia hili dimbi hapa, na tunaomba ya kwamba viongozi muweze kushikana ili muweze kusukuma kusaidia watoto wenu, kwa sababu mkiwawacha watapotea. Na sahihi tunaomba kwamba yule mtu mwingine ambaye amejitoa nje kuhusu masuala ya riadha aweze kuungana na Mwamdudu United, kwa sababu Mwamdudu United ndio kitovu cha kuunganisha wa Mwamdudu mzima.
Naam, labda neno lako la mwisho mzee pale. Neno lako la mwisho labda utamwambia nini shabiki wetu? Labda lolote la kuongeza?
Mimi nasema kweli tunashukuru kwa dimba tunaloliendeleza wasema Mwamdudu, na tunaomba watu wa Mwamdudu tuwe pamoja ili tuweze kusukuma vijana wetu wazidi kusonga mbele, kwa sababu mkiwawacha mtalia kama vile mlivyokuwa mkilia hapo nyuma kwamba kuna Mwamdudu kuna vijana ambao ni wahalifu, lakini hakuna wahalifu isipokuwa ni hawana kazi. Sahihi wanameimarika kimpira, ndio maana hakuna uhalifu wowote Mwamdudu. Tunashukuru sahihi kwa sababu ya hili dimbi la mpira ambao tumeungana kwa Mwamdudu United.
Naam, asante sana. Bila shaka hiyo ni sauti ya mzee Juma Nahera, na kufikia sasa tunataka tutamatishe live outreach ambayo tumekuwa tuko nayo. Bila shaka ni sauti nzuri, sauti ya Beki Muyugi, beki wa kupanda na kuserera Magwaya Ndani, live all the way from Mwamdudu Stadium. Mechi imetamatika mabao 4 kombo la ufe, wametandikwa, wameburuzwa, wameingizwa cha kike, wamepigwa mvumbi, wameambikwa, wametengenezwa, wamefanyiwa shughuli nzuri wana Hotspurs kutoka kule Donje. Kazi nzuri wamefanya vijana wa Mwamdudu United, heko kwao. Asante sana kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia matangazo haya live and direct kutoka katika bila shaka Facebook Live ya Magwaya Ndani. Like hiyo page, alafu pia uingie kule upande wa YouTube, nitakuwa naleta marejeleo ya mechi hii. Unatafuta channel inaitwa Brothers TV East Africa, na bila shaka utakuwa unapata matangazo haya live and direct. Ukipenda kushabikia Mwamdudu United, bila shaka wewe unaweza kuweza kuni inbox, nitakwambia ni jinsi gani unaweza kusupport na kuishabikia timu ya Mwamdudu United. Ukitaka jezi pia ya Mwamdudu United, bila shaka ukini inbox ama ukicheza katika namba yangu ya simu utakuwa unaipata kwa shilingi 1000 peke yake, alafu utakuwa una support vijana. Sisi hapa huwa tunasema Mwamdudu United twafunga kazi ya kila kitu, twawaingiza, mambo inakuwa ndani ndani ndani. Asante sana.